Hujambo na karibu katika makala ya Kandili la Sauti, nafasi ya kuangaza na kumulika sehemu ya taarifa na matukio muhimu yaliyojili na kuchomoza ndani ya ndaki ya Mtakatifu Agustino. Machache kati ya mengi ambayo utapata nafasi ya kuyatazama katika wasaa huu kwa siku ya hii leo. Mwaka mpya wa masomo kwa wanafunzi wa ngazi ya cheti na diploma waanza ndani ya ndaki ya Mtakatifu Agustino. Ujumbe muhimu ni kuzingatia masomo na kuitumikia jamii.
Jipe moyo, ulimwengu unaouendea sio mwepesi. Jipe moyo, ajira unayoifuata sasa sio nyepesi kiasi hicho.
Maelfu wamiminika kujiunga na SAUT kwa mwaka mpya wa masomo 2023/2024.
I hope kwamba we can get better education at the end, yeah? Alafu we can pursue what we want.
Viongozi wa dini pamoja na jeshi la polisi na walimu kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wapigwa msasa na SAUT katika eneo la ulinzi kwa watoto.
Mafunzo yameweka mkazo mkubwa katika kuwajengea uwezo washiriki ili waweze kuwajibika ipasavyo katika kulea na kulinda watoto dhidi ya hatari zinazoweza kuwakabili.
Hayo ni machache kati ya mengi ambayo utapata nafasi ya kuyatazama na kuyamulika kwa mapana katika wasaa huu wa Kandili la Sauti kwa siku ya hii leo. Ahlan wa sahlan mtazamaji wa SAUT Digital, ni matumaini yangu umeshinda ukiwa mzima na buheri wa afya kabisa. Na pengine kama afya imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akuafue kurejelea katika hali yako ya kawaida. Karibu katika makala ya Kandili la Sauti, nafasi ya kuangaza na kumulika sehemu ya taarifa na matukio muhimu yaliyojili na kuchomoza ndani ya ndaki ya Mtakatifu Agustino. Nahodha wako chomboni naitwa Martin Nyoni. Pamoja twende hadi tamati ya simulizi ya yale tuliyokuandalia kwa siku ya hii leo. Wanafunzi wameaswa kuzingatia vyema masomo yao ili watapohitimu waweze kuitumikia jamii katika nyanja mbalimbali. Rai hiyo imetolewa na chaplain wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Bewa Kuu la Mwanza, Padri Charles Bundu, katika ibada ya ufunguzi wa mwaka mpya wa masomo kwa wanafunzi wa ngazi ya cheti na diploma. Mwanahabari wetu Praise God Mgumba anasimulia zaidi.
Ni katika misa ya ufunguzi kuwakaribisha wanafunzi wa ngazi na cheti na diploma katika chuo cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania Mwanza Oktoba 16, 2023 ili kuandaa kiroho katika maisha yao ya chuoni.
Fuata njia uliyoombwa na wazazi. Fuata njia ambayo sisi wazazi wako tulioko hapa, hao walimu, hawa ndio wazazi wetu. Walimu wako huku wengine, hawa ndio wazazi wetu. Wazazi wako watakuambia ufanye nini, fuata hicho, vingine vyote viache. Hivi vingine utavikuta tu duniani huko utakapomaliza shule, utavikuta tu, dunia iko huko imekusubiri.
Padre Charles Bundu anaendelea kuasa wanafunzi hao kuwa na imani thabiti katika kutimiza malengo yao kwa kusihi kusimama ili kufanikisha malengo yao ya kielimu.
Jipe moyo, simama, wanakuita hapa. Wanataka kusema take courage, jipe moyo, masomo sio rahisi. Jipe moyo, ulimwengu unaouendea sio mwepesi. Jipe moyo, ajira unayoifuata sasa sio nyepesi kiasi hicho. Jipe moyo, ulimwengu unaotaka wa biashara ya elimu sasa biashara ni pana zaidi. Kuna watu watatoka Uganda, kuna watu watatoka Kenya, watashindana na wewe. Jipe moyo. La pili, simama, be on your guts. Simama imara, soma vizuri. Alafu la mwisho is calling.
Naye makamu mkuu wa chuo Profesa Costa Rica Mahalu anawataka watumie vyema uhuru walionao na sio vinginevyo, kwani wakiutumia vibaya utawaletea matokeo hasi.
Hapa chuo kikuu tunawapa kila aina ya uhuru, lakini huo uhuru unakuwa katika kufuata na kuanzia utaratibu.
Aidha, imekuwa ni utaratibu wa kila mwaka mpya wa masomo unapoanza katika chuo hiki cha SAUT kufanya misa ya kuwakaribisha wanafunzi wa ngazi zote wa mwaka wa kwanza.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Praise God Mgumba inatupa nafasi ya kusonga mbele katika taarifa nyingine tulizokuandalia katika wasaa huu. Maelfu ya wanafunzi wanamiminika kujiunga na ndaki ya Mtakatifu Agustino wakati pilikapilika za udahili kwa mwaka mpya wa masomo 2023/2024 zikiwa zinazidi kufurukuta ndani ya chuo hiko ambacho kina historia ya aina yake ndani ya mipaka ya Tanzania. Mwanahabari wetu Jerome Robert ametuandalia simulizi pana juu ya namna ambavyo wanafunzi wamekuwa wakipokewa na kujisajili ndani ya chuo hicho.
Baadhi ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania Bewa Kuu la Mwanza wanasema kuwa wanatarajia kupata elimu waliokusudia kutoka chuo hicho ili kutimiza ndoto zao.
I hope kwamba we can get better education at the end, yeah? Alafu we can pursue what we want at the end. Kwa sababu mpaka hapa nimeona mazingira ni mazuri, nimepita kule kwenye hostels, nimeona yeah, it's nice.
Mazingira ni mazuri, majengo tunayo ya kutosha, mazingira ni rafiki kabisa kwa kujisomea. Yaani kwa ushauri naomba wafike kabisa, wasikose.
Wamesema haya wakati wakizungumza na SAUT Digital mapema baada ya zoezi la usajili, ikiwa ndio siku ya kwanza ya usajili chuoni hapo. Naye afisa udahili wa chuo hicho Bi Anna Chambo anasema kuwa chuo kimejiandaa vyema kuwakaribisha wanafunzi hao, hivyo amewasihi wazazi na walezi kuendelea kuwaleta vijana wao ili kukamilisha usajili mapema.
Tunapenda kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliochaguliwa katika chuo chetu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania kufanya udahili wao, na kwa siku ya leo tumepokea wanafunzi wengi kama mnavyoona. Tunawashukuru na wazazi na tunaendelea kuwakaribisha katika chuo chetu cha Mtakatifu Agustino. Karibuni SAUT.
Simulizi ya mwanahabari wetu Jerome Robert inatupa nafasi ya kuweka nukta fupi, kisha tutakwenda kumeza mate. Tukirejea tutakupa simulizi nyingine lukuki tulizokuandalia katika wasaa huu kwa siku ya leo. Tafadhali usibanduke kando mwa runinga yako.
Je, umechaguliwa kujiunga na Chuo cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, yaani SAUT, kampasi kuu ya Mwanza kwa mwaka mpya wa masomo 2023/2024?
Aha, sasa basi, wacha nikufahamishe vitu muhimu vya kuzingatia pindi utakapokuja kuripoti chuoni.
Utatakiwa kuwa na namba ya udahili, yani admission number, kozi uliochaguliwa pamoja na nakala halisi za vyeti vyako vya kidato cha 4 na kidato cha 6.
Na kwa wewe uliohitimu diploma, utatakiwa kuja na cheti cha matokeo yani transcript pamoja na namba ya uhakiki yani AVN kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi yani NACTVET pamoja na cheti cha kuzaliwa.
Kumbuka, malipo yote yatafanyika kupitia control number itakayotolewa na chuo na si vinginevyo.
Karibu SAUT, tulijenge jiji la Mungu. Shukrani sana kwa wewe ambaye unazidi kusalia katika makala ya Kandili la Sauti. Hapo tunakupa kio mbalimbali yaliyojili na kuchomoza ndani ya ndaki ya Mtakatifu Agustino. Hapa ni bewa kuu la Mwanza. Tusonge mbele kuandalia siku ya leo. Lugha ya Kiswahili inatajwa kuzidi kumea katika pembe mbalimbali za ulimwengu. Lugha hii ambayo asili yake inatajwa kuwa ni pwani ya mashariki mwa bara la Afrika, mara hii inavuma katika pembe mbalimbali za ulimwengu. Mwanahabari wetu Doto Emmanuel Bulendo amegonga hodi Beijing, Uchina, ambapo kinazungumzwa Kiswahili kwa hivi sasa.
Kiswahili kinavuka mipaka ya ukanda wa Afrika Mashariki, kinavuka mipaka ya Afrika na sasa kipo katika bara la Asia. Hapa ni China. Nimekutana na Mswahili mwenzetu ambaye anaishi Beijing. Yeye ni ana jina la Kitanzania. Jina ni nani?
Mwinyi.
Huyu ni Mwinyi. Mwinyi, mambo?
Sijambo.
Hujambo?
Hujambo na sijambo.
Unaongea Kiswahili? Kiswahili unafahamu?
Nafahamu Kiswahili, najua Kiswahili, naweza kusema kwa Kiswahili.
Aha, unawaambia nini Watanzania?
Afrika na China na urafiki wetu ni kama chanda na pete na that's all. Sorry, samahani. Na natumai naweza kwenda Tanzania au nchi nyingine za Afrika za Mashariki kuzi mbuga za wanyama na kadhalika, na nafurahia kukutana na wewe.
Asante.
Asante sana.
Na kitu kingine Mwinyi nitaka nisikie. Unaitwa Mwinyi.
Ndio.
Kwa nini Mwinyi? Ulichagua Mwinyi?
Kwa sababu katika mwanzo wa kujifunza Kiswahili, walimu wetu walitoa sisi wanafunzi majina mengi, na alisema jina moja, mwanafunzi anayetaka kutumia jina hili akasema ndio, na nimechukua Mwinyi.
Unamfahamu Mwinyi?
Mwanzo sijui, lakini sasa najua Mwinyi, maana ya Mwinyi nini.
Nani ni Mwinyi kule Tanzania?
Rais wa pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, na maana ya Mwinyi pia ni mfalme.
Mfalme.
Ndio.
Hongera sana.
Hongera.
Naam, basi huyu ndiyo Mwinyi Ali Hassan Mwinyi wa Beijing, China. Na hichi ndicho Kiswahili. Kiswahili sasa kinatanua mipaka yake. Kimetoka Tanzania kikaenda ukanda wa Afrika Mashariki, kimevuka Afrika na sasa kiko Asia. Hii ni Beijing na hiki ni Kiswahili. Kipende Kiswahili chako. Kiswahili ni kitamu.
Ni Kamarada Dr. Emmanuel, namna ambavyo Wachina hawapo nyuma kuchangamkia fursa ya kujifunza lugha adhimu ya Kiswahili. Tuipe kisogo na tusonge mbele na kuangalia taarifa nyingine tulizokuandalia. Viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali pamoja na wale wa dawati la jinsia ndani ya jeshi la polisi, walimu, wazazi na wadau mbalimbali wamepigwa msasa na ndaki ya Mtakatifu Agustino katika masuala ya ulinzi wa mtoto. Nimekuandalia taarifa. Ni katika kilele cha mafunzo ya siku 5 kwa viongozi wa dini juu ya ulinzi wa mtoto. Mafunzo yaliyoandaliwa na idara ya falsafa ya ndaki ya Mtakatifu Agustino Tanzania SAUT Bewa Kula Mwanza. Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza, katibu tawala msaidizi Patrick Karangwa amesema kuwa jamii inafaa kushirikiana kumlinda na kumkinga mtoto dhidi ya madhara mbalimbali.
Kwa kuhitimu mafunzo haya, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa katika mazingira salama na wanapata fursa ya kufikia uwezo wao kamili.
Makamu mkuu wa ndaki hiyo Balozi Profesa Kostariki Mahalo anasema ni wakati mwafaka kwa washiriki kuwakumbusha wanafamilia umuhimu wa kumlinda mtoto.
Hii ni ishara nzuri kuwa suala la ulinzi wa mtoto linahitaji ushirikiano wa pamoja kutoka kwa jamii nzima pasipo kujali itikadi, imani na mazingira yetu ya kazi na huduma. Aidha, nimejulishwa na waandaaji kwamba kuna mmoja wetu ameona umuhimu wa kuja na familia yake ili kushiriki mafunzo haya. Ninampongeza sana yeye na familia yake, na muda fulani nyuma nilimuona amesimama hapa, tungeweza kupigia makofi.
Kuongoza ni kuonyesha njia. Askofu Robert Bundala anasema SAUT imekuwa chuo cha kuigwa kutoa mafunzo hayo na wengine waige, kwani swala la ulinzi kwa mtoto ni la jamii nzima.
Vijifunze hapa. Hiki ni chuo cha kuigwa, na leo tumekusanyika viongozi wa dini mbalimbali na kutoka mikoa mbalimbali.
Hasa kanda yetu ya Ziwa. Na kama ulivyotambulisha, nafikiri leo nitarudia tena kidogo kwa ufupi kwa wale ambao wakuwepo nao ingalau ujue kwamba kuna watu muhimu sana.
Washiriki wa mafunzo haya wanatoka mkoa wa Geita, Mara, Shinyanga, Tabora, Kagera, Simiyu na Mwanza, huku washiriki wakiwa ni maaskofu wa madhehebu mbalimbali, mapadri na wachungaji, watawa, wainjilishaji, walimu kutoka shule mbalimbali za kanda ya Ziwa, wahudumu wa afya, maafisa wa dawati la jinsia kutoka jeshi la polisi mkoa wa Mwanza. Mkuu wa idara ya falsafa Padri Daktari Innocent Sanga anasema kuwa mafunzo haya yamekuza uelewa juu ya masuala ya ulinzi kwa mtoto.
Kozi hii itakuwa na dawa, ni dawa na tiba kwa watu wengi wanaofanya vitendo vibaya vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto, na kesi za aina hii zitapungua kwa kiwango kikubwa. Na hivi sasa mimi niwaambie maafande, ninyi ni maafande, mmeenda mmekula vyao katika vyuo vyenu na kadhalika, ili jeshi washiriki hao wote hawa hasa wamekuwa tayari na wenyewe ni maafande watakaowasaidia ninyi kuwaletea, ila mgawie pingu, kila mmoja awe na pingu. Kama mnyanyasaji tunamleta kwenu moja kwa moja ili bila kufahamia.
Kwa upande wa washiriki wa mafunzo haya, wanasema sasa wamejengewa uwezo, wapo tayari kuitumikia jamii.
Kwa majina naitwa Juliana Rugendo. Kozi hii imekuwa ni kitu kizuri sana kwetu kwa sababu changamoto kubwa sasa hivi iliyopo ni ukatili kwa watoto, na hii tunaona kwamba ulinzi wa watoto unaanzia ikiwa mtoto akiwa na umri wa miaka 0, akiwa tumboni na kuendelea. Kwa hiyo tunaona kwamba jukumu la ulinzi wa watoto ni kwa watu wote, dawati, taasisi za elimu, taasisi za dini, wazazi, walezi, walimu, watu wote, jamii kwa ujumla. Kwa hiyo elimu hii tuliyoipata tunaona kwamba tutaenda kuwa mfano kuwaelimisha watu kwa namna gani watoto wanatakiwa kulindwa wakiwa na umri mdogo na kuendelea. Alafu pia mahitaji muhimu ya watoto, mazingira hatarishi ya kuwakinga watoto wasije wakapata unyanyasaji. Kwa sababu
Kwa majina ninaitwa Askofu Lameck Kasumba Maguruchini, askofu mkuu wa makanisa ya Hebrews Camp Church for Nations. Kwamba changamoto kubwa katika kupambana na ukatili wa kijinsia au ukatili kwa watoto ni pamoja na kutokuwa na uwazi kwa wanajamii wengi. Ameshafanyiwa jambo mtoto wake au amefanyiwa jambo yeye mwenyewe, lakini anaogopa, anaona aibu kuweka wazi, anaona kama anajidhalilisha. Kumbe angetoa ushirikiano kwa vyombo vya dola, angetoa ushirikiano kwa vyombo vya kisheria, mahakama, jeshi la polisi lingesaidia kukomesha ukatili.
Naam, mambo hayo ya idara ya falsafa ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kampasi ya Mwanza kimejipanga na kujidhatiti kwa mapana zaidi kuhakikisha kinawapokea wanafunzi wote wanaokuja kuanza mwaka mpya wa masomo 23/24 kwa kuhakikisha inatoa usafiri wa basi ambayo itawachukua kutoka katika kituo kikuu cha mabasi cha Nyegezi katika mkoa wa Mwanza hadi chuoni, na usafiri huu unatajwa kuwa ni bure kabisa. Mwanahabari wetu Martin Michael anatusimulia zaidi.
Zikiwa ni takribani wiki mbili baada ya wanafunzi wa ngazi ya cheti na diploma kuwasili chuoni hapo na kuanza masomo yao, wanafunzi wa ngazi ya digrii yani shahada wiki hii wameanza kuwasili na kufanya usajili tayari kwa kuanza safari yao mpya ya masomo katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi kuu ya Mwanza. Maelfu ya wanafunzi kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini na hata nje ya nchi imeshuhudiwa wakipokelewa kwa mapokezi yenye hadhi ya chuo kikuu ambayo miongoni mwao yamewakosha zaidi. Usajili kwa wanafunzi wengi unataraji kuendelea hadi pale muda wa ukomo utakapowadia, na baadaye punde usajili utakapokamilika tarehe 6 ya mwezi Novemba itakuwa ni siku mahususi kwa ibada maalum ya kufungua mwaka mpya wa masomo wa 2023/2024 Kama ilivyo desturi ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, kampasi kuu ya Mwanza, kuanza mwaka mpya wa masomo kwa sala na maombi. Na siku moja baadaye, yani tarehe 7, itakuwa ni siku ya kukata utepe rasmi. Masomo kwa ngazi ya digrii yataanza, na hivyo vijana katika taifa la Mungu kuanza mapambano ya kuongeza maarifa kutoka kwa wabobezi mbalimbali katika chuo hicho ili kupambania ndoto zao. Kutoka chuoni hapa, mimi ni Martin Michael wa SAUT Digital.
Mtazamaji, twende kwa mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kuhitimisha sehemu ya taarifa tulizokuandalia katika wasaa huu kwa siku ya kileo. Nilikuwa natamani niweze kudensi kibao hicho ambacho Kamarada Doto Emmanuel Bulendu amepata nafasi kushirikishwa, lakini nimekosa yake. Unafahamu na kutambua kwamba Comrade Bulendu ni fundi katika masuala mazima ya muziki. Hebu pata kionjo hiki kisha nitakwambia.
Malaika, nakupenda malaika.
Nilikutana na malaika wangu, natumai vijana wengi zaidi na zaidi watapata njia ya kutoka kwenye umasikini na kuishi na malaika wao kwa furaha pamoja.
Nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika.
Utachagua mwenyewe ni sauti ya ngapi ambayo Kamarada Doto Emmanuel Bulendu ametumia kuimba katika kibao hicho ambacho kimejumuisha mataifa mbalimbali. Lugha adhimu ya Kiswahili imepata nafasi ya kibao hicho. Elekea ukingoni ka makala haya ya Kandili la Sauti kwa siku ya kileo. Kwa niaba ya wote ambao wamepata nafasi ya kushiriki katika wasaa huu kwa siku ya kileo, mpiga picha ni Jerome Robert, lakini amesababisha mwanga uweze kuonekana kwa uzuri kabisa ni Praise God Mgumba. Mtu wangu ambaye amehakikisha matukio yote ya nyuma ya kamera yananaswa kwa uzuri kabisa ni Martin Michael, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru ambaye amesababisha kivazi kimekaa kwa uzuri kabisa. Amili Koze ndiye amesababisha muonekano huu kwa siku ya leo. Mimi naitwa Martin Nyoni, niseme shukrani sana na endelea kuitazama na kufuatilia sehemu ya matukio na simulizi mbalimbali kupitia Kandili la Sauti ndani ya SAUT Digital. Uwe na wakati mwema.